Haleluya, watu wa Mungu. Tunaendelea na aina za uongo. Tunaanza na tunaendelea, yes. Tuliishia uongo dhahiri. Uongo dhahiri, unakuta kwamba hiko kitu, yani kila mtu anajua kwamba ni uongo, Yani kiko dhahiri kwamba hiko kitu kwamba ni uongo, lakini wewe unaenda pale unajaribu kuelezea, yani watu waafiki kwamba hiko kitu ni sawa. Nitolee mfano. Kila mtu anajua Tanzania kwa mfano, anajua kanisa la kwanza lilivyoanzishwa, kanisa la mitume lilivyoanzishwa, ile siku ya Pentekoste ilivyokuwa, ilikuwaje, walifanya matukio gani? Yani Matendo ya Mitume inashuhudia, neno la Mungu liko wazi kabisa, kwamba walivyoshukiwa na Roho Mtakatifu, kulikuwa na ishara na maajabu hivyo. Watu waliwekewa mikono, Roho Mtakatifu akashuka. Sasa unakuja wewe, unakuja ni nabii, huenda ndo unaoteshwa hivyo, unakuja unasema Mungu ameniambia kwamba, sijui Mungu ameniambia kwamba kanisa la sasa hivi linatakiwa liwatenge maskini, tuseme hivyo, liwatenge maskini. Kanisa la sasa hivi Roho Mtakatifu sio muhimu, ukisha tu okoka basi inatosha, Roho Mtakatifu tu atakuja mwenyewe, Yani haina haja hata ya kumuomba, haina haja ya nini, Yani unaongea vitu ambavyo Biblia ukisoma tunaona kabisa huo ni uongo, Huo ni uongo, lakini wewe unaleta hoja zako ili watu wakubali. Kwa kuwa ni nani? Unasema wewe ni nabii, Mungu amekushukia amekwambia hivyo. Tusiwajali maskini au maskini watajisumbukia wenyewe, au mambo ya Roho Mtakatifu achana nayo kabisa. Wewe ukishaokoka tu tayari mbinguni utaingia, hata usipobatizwa mbinguni utaingia. Yaani ubatizo ukishaamini moyoni, huo ubatizo wako sijui ubatizo wa kwenda kubatizwa ile kwa tendo lenyewe kule kuzika utu wa kale, hiyo sio muhimu. Ndugu yangu, huo ni uongo dhahiri. Yaani watu kwanza watataharuki, watasema huyu nabii ndio yule nabii wa uongo ambao Biblia ilizungumzia kwamba siku za mwisho manabii wa uongo wengi watazuka. Sasa huo ndio uongo dhahiri, Na wengi wanadanganyaga hivi. Unakuta ndio hivyo, yani huko manabii wa uongo, walimu wa uongo hivyo wanadanganyaga vitu ambavyo yani mtu ukisikiliza tu unaona kabisa yani Biblia imeongea vitu vingine. Haleluya. Kuna vitu ambavyo vya siri unakuta Biblia haijagusia, Roho Mtakatifu anasema kweli, lakini ukija kuvichunguza hivyo vitu ni kweli vinakupeleka kwenye utakatifu. Sasa kuna vitu vingine unaona ni uongo. Si mtu anakuambia usipobatizwa tu utaingia mbinguni. Ndio anasema kama ule mwizi pale msalabani nini. Sasa hiyo ni neema mara chache chache sana. Sio kwamba eti ndo msingi tukae nao wote kwa sababu eti na mimi nitaingia mbinguni kama mwizi msalabani. Kwa kweli tunabidi tuangalie. Haleluya. Uongo mwingine ni uongo wa uzushi. Uongo wa uzushi. Sasa huu ndo tunaupata pale katika mambo ya, tunakuja katika mambo ya shuhuda, ndoto, maono. Haleluya. Watu wa Mungu, naomba kwanza nieleweke. Sipingi hivi vitu. Yaani kusema sijui shuhuda, sipingi kwa sababu shuhuda hujenga. Wengi tumesalimika, ukiangalia kwa wale wanaofuatilia Promova TV, wengi wamepata kujenga maarifa, wamepata kujenga ujasiri, wamepata kukua kiroho kupitia zile shuhuda za watu wa Mungu ambao wanakuja wanazisimulia pale. Sasa shuhuda mimi sipingi. Vile vile ndoto, unakuta ndoto, maono ni vitu ambavyo Mungu anazungumza na watu wake. Mungu anaweza akazungumza na wewe kupitia neno lake, kupitia ndoto, kupitia maono. Na sio kwamba eti ni kisasi cha saizi hapa, hapana. Tangu mwanzo Mungu anafanyaga hivyo. Kwa hiyo hivi vitu pia sio vya kupuuzia, kwa sababu hata Biblia inatushuhudia kwamba nyakati za mwisho Mungu atamwaga roho wake, watu wataota ndoto, maono. Vijana hivyo wataota ndoto, maono. Watu wote atawamiminia. Sasa sio vitu vya kupuuzia. Sasa na tupo nyakati za mwisho ambapo ndio ile kipindi ambacho Roho Mtakatifu amemwagwa. Haleluya. Amemwagwa. Sasa watu hizi ndoto na maono wanazoziotaota ni kupitia Roho Mtakatifu, lakini sio zote, Sio zote, kwa sababu shetani naye ana ndoto zake. Kuna ndoto zingine pia zinakuja kwa ajili ya shughuli. Yaani kuna aina tatu za ndoto. Kuna ndoto za Mungu, ndoto hizo za kuja kwa ajili ya shughuli za kidunia, na ndoto kwa ajili ndoto zinazoletwa na shetani. Sasa hapo ndipo penye hekima tunahitaji tumuombe Mungu atupe roho ya upambanuzi, Atupe karama ya upambanuzi kwamba aha, ikija hii ndoto tujue kwamba hii ni ya Mungu, hii ni ya shetani, au hii ni kwa ajili ya shughuli za kidunia. Hilo ndio la msingi, tunaomba hivyo, lakini sio kusema kwamba tuachane na ndoto, tuachane na maono. Hapo kuna kupotea. Just imagine wewe Mungu anasema na wewe sana sana kupitia ndoto. Kama mimi upande wangu Mungu anasema na mimi sana sana kupitia ndoto. Sasa itakuwa ni ajabu kama eti nipuuzie ndoto zote tangu nimeokolewa, nipuuzie ndoto zote niseme a hizi ni makapi tu.
Kwa kweli hapo nitakuwa yani ningeshapotea, maybe hata leo nisingekuwa hapa, nisingekuwa kwenye hii online church, nisingekuwa natoa haya maarifa. Sasa mwisho wa siku kuna kupotea, lakini ndoto yoyote iliyotoka kwa Mungu itakurudisha kwenye neno, itakusaidia uishi utakatifu. Haleluya. Kwa hiyo hapo ni kumwomba Mungu akupe roho ya upambanuzi kwamba Mungu, hebu nisaidie nijue hii ndoto imetoka kwako au ni ya shetani. Ukishaomba hivyo, Mungu wetu ni sikio lake si zito, atakusaidia tu kwa sababu ameshaona una kiu. Mungu hawezi akakupa kitu ambacho ukihitaji. Unachoomba ndo unachopewa. Haleluya. Kwa kama hutaki ndoto umezipuuzia, hata hizo ndoto zenyewe hatakuletea. Kwa sababu ameshachunguza moyo wako, ameona wewe ndoto maono umekataa. Kwa hiyo turudi kwenye point. Huu uongo wa uzushi unatokaje tokanaje? Sasa kwa wale ambao hawajamuomba Mungu karama ya upambanuzi wa ndoto na maono na hizi shuhuda, kuna shuhuda nyingi sana za uongo sasa hivi zinatokea. Ndoto nyingi sana za uongo shetani analeta, maono mengi ya uongo shetani analeta, kwa sababu tuko nyakati za mwisho. Anajaribu kukimbizana na muda, anajua hana muda kabisa. Sasa hatari ni pale wewe huna hiyo karama ya upambanuzi. Utapokea ndoto, utapokea maono, utasikiliza shuhuda, kumbe ni za uongo. Inakuja shuhuda, inamshuhudia mtumishi fulani ni Freemason. Sasa na wewe kwa kutokumuuliza, huenda hata kumuuliza Mungu, kumuuliza Roho Mtakatifu kwamba Mungu, nimesikiliza hii shuhuda, au kuna mtu ameita anasema ameota ndoto hii, kuna mtu anasema ameona maono haya, lakini naomba unihakikishie, mbona anahakikishia kwamba huyu mtumishi anamuongelea kwamba ni Freemason, ni Freemason kweli au ni mawazo yake mwenyewe? Mungu atakujibu, mtu wa Mungu. Mungu atakujibu kwa sababu hataki mtu yote apotee, hataki mtu yote awe chanzo cha kukwaza wengine. Atakupa udhihirisho na itathibitika kati ya wawili au watatu. Utasikia tu watu wanainuka, watu wawili, watatu, wanne, watano, hata wengi tu wanainuka wanasema jamani, hapana, hapana. Yaani huu ushuhuda sio, ni ushuhuda wa uongo. Kwa hiyo hapo Mungu atakuthibitishia. Na kitu cha kwanza kitakachoamua moyoni mwako kwanza ni amani ya Kristo. Ukisikiza huo ushuhuda kwanza, yani utakuwa na amani nao. Utaona kuna vitu havipo sawa. Sasa wale ambao hawaombi, hawaendi magotini kumuuliza Mungu, wale ambao hawana karama ya upambanuzi, wale ambao hawajihusishi na mambo ya Roho Mtakatifu kumuuliza, watachukua kama ilivyo hiyo shuhuda ni ya uongo, wataanza kuwaambia watu. Utakuta kwenye magrupu ya WhatsApp mtu anazuka tu anakuambia, huyu mtumishi maybe inapostiwa mafundisho yake au ni mahubiri yake au ni video yake anahubiri pale, ataanza kucomment. Anawaambia watu wana grupu mbele ya grupu bila kuwa hata na uthibitisho. Huyu mtumishi ni Freemason. Huyu mtumishi anatumia nguvu za giza. Hivi sasa tambua kuna katika grupu kuna michanganyiko. Kuna watu wachanga kiroho, kuna watu wamekomaa. Mbaya zaidi ni wale wachanga kiroho. Wakishaona hivyo, kama ndio hapo kwenye kanisa la huyo mtumishi, wataondoka. Wengine watamtilia mashaka. Na kama unavyojua wewe umeanza kuvumisha, huna uhakika, umechukua taarifa ya uongo umepeleka kwenye grupu, au wachanga kiroho nao watachukua, na wengine hata wamekomaa hawanaga tabia ya kuuliza, kama hawana Roho Mtakatifu watachukua kama ilivyo. Wanasema kweli hata mimi nilisikia. Unaona hata mambo yake anayofanya. Ataanza, itasambaa, lakini chanzo ni nani? Ni wewe ambaye kwanza ni chanzo ni yule ambaye ameleta shuhuda ya uongo. Alafu inakuja wewe uliosikiliza bila kwenda kuuliza, unachukua unaipeleka. Sasa wewe ndio utakuwa kama mlango. Umewasababishia wengine wengi, umewashusha kuzimu, kwa sababu wao nao watachukua ule uzushi wataueneza. Mwisho wa siku itamchafua mtumishi wa Mungu. Kumbe ni njama ya shetani tu ipo kazini kuchafua watumishi wa Mungu ili kazi yao isiende mbele, ili watu washindwe kuokoka, wakatae miujiza na kazi za Mungu. Kumbe wewe utahisi kwamba unafanya kitu sahihi, kumbe mwenyewe uko kazini unatumiwa bila kujua. Yaani unatumika tu kulishusha kanisa, kuliangusha kanisa, kuangusha watumishi wa Mungu. Sasa we have to be very careful. Kwa wewe unaota ndoto, unaona maono, ni wewe mshuhudiaji, unaosikiliza shuhuda, unaopenda shuhuda, shuhuda zinajenga, lakini you have to be very careful pia nyakati hizi. Shuhuda za nyingi, nyingi ni za uongo, vile vile ni manabii wa uongo wametoka wengi. Ndoto na maono nyingi nazo ni za uongo. Kama hauko vizuri, utachonganisha kanisa, utadondosha watu, utapeleka wengi kuzimu. Utaharibu, utachafua taswira au image au ile utawachafua watumishi wa Mungu wengi. Sasa kupitia hivyo utakuwa umesema uongo, utaeneza uzushi ambao ndio huo uongo wenyewe. Watu wengi wataspread, itaenea, rumors zinaenea haraka sana. Kuna mtumishi wa Mungu sasa hivi anaendelea kuchafuliwa karibia Tanzania nzima, wengine wanamuhisi kama ni Freemason, kumbe sie ni mtumishi wa Mungu sahihi. Sasa watu tunabidi tuwe waangalifu sana. Uongo huo, kama wewe ni mmoja wapo ku spread rumors ambazo huna hata uhakika nazo, umesikia tu kwa mtu, umesikia tu kwenye shuhuda nayo unaanza kudakia dakia, ukaanza kueneza bila kuwa na uthibitisho. Angalia sana.
Epuka na hivi vitu. Unaposikia shuhuda unaitilia mashaka, kaa chini, enda magotini, muombe Mungu. Mwambie Mungu, naomba uthibitishwe hiki kitu kabla kuanza kuongea. Huenda kuna mtu alikuja alikwambia pia, ile sehemu na ile kanisa kuna nguvu za giza, madhabahuni ni madhabahu ya kishetani. Ehe, sasa naona chukua kimbelembele unaanza kuambia watu, unaeneza. Mwisho wa siku unakuja kusikia kwamba ile kanisa hapana, ni kanisa sahihi la Mungu. Yaani utakuwa umedondosha wengi tayari, Utakuwa umedondosha wengi tayari. Sasa kibaya zaidi ufe katika hali hiyo, unaeneza eneza huku hujapata kujua kweli na kutubia dhambi yako. Kwa hiyo kwa kuwa tujui siku wala saa, tunatakiwa tuwe very careful. Kitu kingine, amini uongo mwingine ni ule uongo wa kufanyaje? Kuvunja ahadi. Haleluya. Uongo wa kuvunja ahadi. Yaani hapa tunaongelea mambo ya nadhiri hasa ahadi. Yaani kwa mfano kwa wale wa kanisani tunajua kuna wale ambao wanatoa, kuna michango mbalimbali, kuna nadhiri. Sasa mtu unakuta anaweka nadhiri. Yaani wewe na saa nyingine ni mpango wa shetani tu. Yaani wewe unakuwa ni mtu wa kutoa nadhiri. Nitachangia ujenzi kiasi hichi, nitachangia sijui kuwezesha kiasi hichi, nitanunua vifaa vya kanisani, vifaa vya usafi. Yaani umetoa ahadi alafu hauendi kuiondoa. Hauendi kuiondoa. Na katika moyo wako muda kwa kuwa umeshapita unaifuta. Yaani moyoni mwako unaifuta kabisa, unasema kwa kuwa vifaa vya usafi vimeshapatikana, mtu mwingine ameleta, basi mimi hiyo na nilio nadhiri sitaikamilisha, ni sitalipia tena, nitaenda kutoa nadhiri nyingine. Yaani shetani hapo anakutumia. Kumbuka kila ulichokiahidi, umekiahidi lazima ukitoe. Ahadi ni deni, lazima ulitoe, ulifute. Sasa wewe unakuwa muongo, Unaposema kitu afu ukitekelezi, huo ni uongo, Na Mungu anachukizwa sana. Utakapokufa hujatoa nadhiri yako, itakudai pale mlangoni, utaingia katika ufalme wa mbinguni. Nadhiri yako itakudai, itakushusha kuzimu. Haleluya, mtu wa Mungu. Unapoahidi kitu unabidi utekeleze. Umemwahidi mtumishi wa Mungu, nitakuja kwako siku hii. Alafu hiyo siku unaona inafika, hauna matumaini ya kwenda au unaahirisha tu. Yaani it's like tunachukulia vitu simple simple. Umeshamwahidi yule mtumishi wa Mungu, tambua yule mwenzako naye ana mipango yake na maisha yake. Kuna vitu ambavyo amevipanga kwamba hiyo siku, mfano kwamba for instance Jumamosi umesema utaenda kwake, haya. Kuna vitu atavisimamisha. Kama ndio sijui ugeni, kuna wale ambao watu ni wakarimu sana, wataandaa vyakula, wataandaa nini, wataacha kazi zao, watajua kabisa kuna mgeni fulani anakuja siku hii, hivyo tufanye kazi ya Mungu, kama ni maombi, kama kusoma, kutafakari. Sasa wewe kumbe huku umeshailisha, hujamtaarifu mwenzako, kule mwenzako amejiandaa, ameahirisha vitu vyake. Kwanza utasababisha makwazo. Mwenzako atajiandaa, afu hujampa taarifa kwamba kwa simu, kwa njia yoyote hujamwambia kwamba mimi nimeahirisha. Ni vizuri kumwambia ukweli kwamba nilisema nitakuja Jumamosi, lakini kwa jinsi ninavyoona ratiba zangu ninaomba nikuombe tu kwamba Jumamosi sitatokea, sitakuwepo pale. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na mipango yako. Husemi hivyo, umekaa kimya. Wewe umejiahirisha tu huku, siendi tu, ataelewa, si binadamu, ataelewa kwamba nimebanwa na majukumu. Ndugu yangu, hapo umesema uongo, kwa sababu ulishamwahidi yule mtu, ole wake kwa sababisha makwazo. Utamkwaza kwa sababu mwisho wa siku kama ni vyakula ameandaa kwa ajili yako, kama ni muda ametenga, mwisho wa siku hujatokea, utamkwaza. Kwa hiyo tunaepuka kukwaza wengine, tunaepuka kusema uongo. Yaani wewe is like mtu ataudharau huo wokovu wako. Kama ni mtu umeokoka, mtu ataudharau wokovu wako. Sasa mbaya zaidi unaweza ukasema hivyo, nitaenda kwa mtu ambaye hajaokoka. Sasa yule mtu ambaye hajaokoka is like utamfungia mlango wewe kuokoka, akasema hivi watu waliookoka ndio wanakuwa hivi, wanadanganya danganya. Yaani ni watu ambao wamezaa mizaa, wanasema hiki kitu afu hakitekelezi. Kwa hiyo hapo utakuwa umemkosesha, utamfanya jina la Kristo litukanwe kwa ajili ya matendo yako ya uongo. Unapoahidi kitu basi jaribu kutekeleza, au na kama unavyoona kwamba iko kitu huwezi kukifanya, hiyo hadi huwezi kuitimiza, basi jaribu namna ya kufanya kama kuiondoa, ili ajue ukweli kwamba ajue kabisa hiki kuliko kuacha mtu anajua iko kitu kipo, kumbe hakipo, ulishakifuta. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo huo uongo tuache. Kanisani kama umetoa na umeweka nadhiri, ondoa hizo nadhiri. Nyumbani mwa Bwana ondoa hizo nadhiri. Kama uondoe nadhiri zako, Mungu utajifungia malango mengi sana. Utashangaa unaomba Mungu ajibu kwa sababu huondoi nadhiri zako. Utashangaa unaomba Mungu ajibu kwa sababu wewe unakwaza wenzako, unatoa toa, yani kinywa chako kinaongea uongo all the time. Unaahidi watu utekeleze, utimize. Unasema nitakufanyia kitu fulani, ufanye. Unakuwa ni unasema saa ingine tunaahidi vitu ili tuonekane kwamba na sisi tumo, na sisi tunajua kutoa misaada, sisi tunajua kuchangia vitu fulani. Kumbe mwisho wa siku unafanya vile ili watu wakuone, lakini moyoni mwako huna hata mpango wa kufanya hiko kitu. Kwa hiyo uongo wa hiyo wa namna hiyo tuache, watu wa Mungu. Haleluya.
Uongo mwingine ni uongo wa kukuza jambo. Haleluya. Uongo wa kukuza jambo. Sasa hapa tunakuja unakuta uongo wa kukuza jambo ukoje? Unakuta unaongea ukweli, upo katika kundi la watu, kwa mfano wa kwanza, upo kwenye kundi la watu unaongea ukweli. Sasa kama unavyojua, tunajua ukishaokoka Bwana hutakiwi kuongea maneno mengi kama tulivyoanza mwanzo wa video ya kwanza. Unatakiwa uwe very careful kwa sababu kwenye wingi wa maneno hapakosekani maovu. Haleluya. Sasa ukiongea ongea sana, utaongea ukweli wote, mwisho wa siku ule ukweli utaisha, utaanza kuongeza na uongo tu ili kunogesha mambo, yani kukuza mambo. Inaweza ikatokea kwamba unaelezea kitu fulani, unataka kuona yani watu wakuone wewe kwamba uko vizuri kiroho. Utaelezea watu kwamba mimi kwa kweli huaga ninafunga kweli. Kwa kweli kweli wewe unafunga, unaombea watu, ndio huo ni ukweli wenyewe. Lakini ili watu wakuone kabisa yani wewe uko vizuri kiroho, utaongezea uongo pale. Utawaambia yani mimi nafungaga 7 kavu, ninafungaga 3 kavu, alafu nikishafungaga hapo, ninaombaga silali, ninaomba, unakuta naomba kama kuomba masaa 3, kumbe hata hilo lisali 3 hujawahi kufika. Wewe unaombaga lisali moja, shughuli imeishia hapo, au hata nusu saa. Na hata hiyo sio kavu hujawahi hata kuzishika. Unafungaga tu kama ni masaa 12, ni neema tu Mungu ndo amekupa, unaweza kufunga masaa 12. Au hata kavu ulishafanyaga mara moja tu, siku moja ukafunga kavu. Hizo 3 2 hujawahi, hata hizo 7 ndo kabisa. Ila sasa unasema vile unaongezea, ndio kufunga unafunga, lakini unaongezea yani uongo ili watu wakuone kwamba huyu mtu yupo amesimama vizuri kiroho. Sasa hapo unawadanganya hawa watu, lakini mwisho wa siku tambua Mungu anayechunguza mambo ya sirini, anayetujua, unamdanganya yeye zaidi. Yaani hapo umeongea uongo mtu wa Mungu. Na wengi sana wanadondokaga hapa. Utakuta ndio wanaongea kitu vizuri kweli, lakini mwisho wa siku wanaongea uongo, yani zile wana kunogesha yale maongezi, kunogesha ni kuyafanya yapambe moto. Inaweza ikawa hata kwenye kushuhudia. Mungu ndio amekufunulia kitu fulani, unaenda kushuhudia mbele ya watu. Maybe kwa mfano nifanye mimi mfano niende Promova TV, nianze kuhadithia watu, niwatolee watu shuhuda kwamba Mungu matendo makuu alionifanyia Mungu. Sasa ili unataka uongee ili watu, yani unaogesha ile shuhuda watu is like wateke watu wapate kuelewa ni uzito wa ile jambo. Kumbe una uwezo wa kuongea ukweli tu kwamba Mungu amenifanyia 1 2 3 na watu wakapokea. Ila kwa kuwa saa nyingine tunatumia akili za kibinadamu, sasa tutaongezea na uongo. Tutasema kwa kweli mimi Mungu hadi akanitokea, nikakaa naye nikaongea naye. Kumbe hata Mungu hajakutokea vile unavyosema. Yaani unaelezea kwamba Mungu alinitokea akanifanya hivi, tukaongea kabisa, akaniambia 1 2 3. Yaani kumbe sio hivyo Mungu ambaye ndio kaongea na wewe, lakini sio hivyo ambavyo unavyoelezea wewe. Yaani unaelezea kwa ujuu zaidi. Kwamba nikaenda hadi mbinguni, kumbe hata huko mbinguni hujafika. Nikaenda sio nikakuta, yaani unaongezea uongo, unaongezea vitu ambavyo ili watu waone ile shuhuda ni nzito, aichukulia uzito. Kumbe sisi tunahitajika tu kuongea ukweli, vile vitu ambavyo Mungu ametufunulia na sio kuongeza chochote. Haleluya. Utahisi kwamba ninaongeza hapa uongo, lakini ni uongo ambao utawasaidia watu watilie makini hii shuhuda, watilie makini haya maono, watilie makini hizi ndoto. Utaongezea uongo wako pale. Sasa kile kitu ni machukizo mbele za Mungu. Kwa mbele za Mungu wewe umeongea uongo tu. Yaani umeongea uongo. Na kama ukifa katika hiyo hali hujatubia dhambi yako, sehemu yako ni ziwa la moto, kwa sababu umedanganya, umeongeza. Tusiongeze, tusipunguze kwenye mambo hivyo, kwenye mambo ya kimungu. Sasa wewe utaongeza pale ili watu waseme jamani hii shuhuda ilikuwa ni nzito kwa kweli. Mimi nimebarikiwa. Ndio watu watabarikiwa, kwa sababu unavyoongezea uongo, unavyopamba pamba shuhuda, mtu atasema kwa kweli, yani hivi. Kumbe umeongezea na uongo. Sasa kumbe kulikuwa na namna ya kuongea ukweli tu na watu wakapokea vile vile. Kwa hiyo
Tujirekebishe watu wa Mungu, tuachane na hiyo aina ya uongo. Haleluya.